Tunakukaribisha Mara, tumefurahi kwa ujio wako. Napokea salamu kutoka wananchi wa jimbo la Tarime mjini. Ndugu zangu wana Mara, kwa heshima na taadhima nasimama mbele yenu nikielezea kwa uchache yale ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu na mgombea wetu wa urais, ameweza kuyafanya kwenye jimbo la Tarime mjini kwa kipindi cha miaka 4.5 ambacho Mwenyezi Mungu aliweza kumpa awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuleta fedha za maendeleo katika jimbo la Tarime mjini bilioni 19.7 nje ya zile fedha za mkakati. Sasa nimalizie kwa maombi ambayo wananchi wa Tarime mjini wamesema wanaamini wanaenda kutiki kwa kishindo, na Dr. Samia na wanamara tutakupa kura za kishindo, ila ukishaapishwa tunaomba maombi haya ambayo mengi yapo katika utekelezaji, mengine ni ya msisitizo. Tunaomba, tumepata barabara kilomita 18 ziko kwenye tactic, lakini tunaomba uweze kutuongezea kilomita 10 kutoka fedha za maendeleo. Tunajua kabisa mama, nilikuwa kwenye kamati ya bajeti na hesabu za serikali, tunajua ni jinsi gani umeboresha vyanzo vingi kuhakikisha tunapata fedha za ndani nyingi kwenda kwenye maendeleo. Tunaomba kilomita 10 za lami. Lakini vile vile tunaomba sana, tuna mradi wa stendi tayari upo kwenye mchakato ambao upo kwenye miji 28 kwa maana ya tactic. Stendi ya Kemange tunaomba sana iweze kutiliwa mkazo, iweze kukamilika. Mradi wetu wa maji tunajua utakamilika. Tunaomba mamlaka kamili ya maji ya Tarime kwa maana ya TARUWASA. Alivyokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliahidiwa kurudishiwa TARUWASA kuliko kuja kwenye mamlaka ya maji ya Musoma ili baki Tarime Rorya mara baada ya mradi kukamilika. Tuna imani hili litatekelezeka na wananchi wa Tarime wataenda kuneemeka. Lakini pia tunaomba, kuna umeme kwenye sehemu zingine ndani ya mji wa Tarime ina vitaa ambayo ni kama vijiji. Wananchi wa Tarime tunaomba tuweze kuunganishiwa umeme kwa bei ya REA na sio bei ile ya TANESCO kama ambao wako mjini. Tarime mjini oye! Walimu wa Tarime mjini wako hapa, wapo wamenipa ujumbe, wanakupenda sana, ila wanaomba wale ndugu zetu wanaojitolea, tunajua umetoa ajira kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu, wale wanaojitolea wapewe kipaumbele, wanatusaidia sana kufundisha watoto wetu, ajira zikitoka waweze kuzingatiwa. Naomba mwisho, najua ni mwanamichezo mama yetu, Tarime mjini tunaomba uwanja wa kisasa, tuko mpakani na mwaka huu tuliweza kuhosti maandalizi ya FEASSSA ambayo ni yanahusisha nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Walipopenda Tarime mjini na Tarime kwa ujumla, wanaomba sana wajengewe uwanja wa kisasa, kuna vipaji vingi pale, tukakuze utalii wa kimichezo kama ulivyokuza utalii kwa ujumla. Samia oye! Tunaomba pia ukianza ziara, najua Mwenyezi Mungu atakuweka, utakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ziara yako ya kwanza ndani ya mkoa wa Mara, uje wilaya Tarime. Tumekumisi, tunakupenda, tunakuhitaji kukuona pale kwenye ardhi ya Tarime, tukupe zawadi zetu za kitarime Tarime. CCM oye! CCM safi! Kwa kweli naomba tumpe mama yetu kura za kishindo. Mimi nimekuwa na mama Dr. Samia Suluhu Hassan tangu 2010 nikiwa mbunge, akiwa mbunge na waziri, baadaye akaja kuwa kiongozi wa bunge la katiba, baadaye akawa makamu wa rais, akaja akawa rais. Mama huyu ni mnyenyekevu, ana upendo, Ana uchungu na maendeleo ya nchi yetu. Tumpe kura za kishindo Oktoba 29 akalete maendeleo. Na mnajua kina mama huwa tunapenda kuijali familia hata baba akiwa ametoka. Baba zangu naomba kura zenu, mama zangu naomba kura zenu. Wanamara ametufanyia mengi sana, tunaomba tumpe kura za kishindo, tuwe wa kwanza kwa Tanzania nzima. Na Mwenyezi Mungu awabariki sana, awabariki na nawapenda sana. Asanteni sana.
CCM oye! Musoma hoye! Naomba nimkaribishe.